Salama.
Salama hizi. Tumieni mmoja mmoja, inuka mmoja mmoja. Asante. Asante. Asante kaka. Asante kaka. Asante.
Ramadhani karimu eh?
Asante.
Bana, tuzidi kukushukuru sana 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 kwamba unazidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, kila sehemu tunatumia BM Mbasha, si ndio? Lakini hapa YouTube unatupata kama bmmbashatv. Bana, tunajua ni mfungo wa Ramadhan, lakini pia tunajua na Wakristo pia na wao wamefunga bana kwenye siku zao zile, si ndio, za mfungo. Sasa Harmonize hiyo video alikuwa anapita mtaani sehemu mbalimbali kuwaona watu wenye uhitaji, lakini watu wenye changamoto mbalimbali, watu ambao wamefunga lakini hawajui watakula nini baada labda ya mfungo ile jioni, hawajui watafungulia nini. Sasa Harmonize akaamua kupita mitaani na kuamua kugawa hela kama hivyo ulivyokuwa unaona hapo awali. Sasa wengi sana wamekuwa na doubt kwa nini Harmonize anafanya hivi na nini, lakini watu wengi sana wamekuwa na maswali, kwa nini wasanii wengi wana hela? Akawataja miongoni mwa wasanii ambao wana hela, pia wakamtaja Diamond, wakawataja kina Alikiba, wakawataja wasanii wengi sana kina Rayvanny na wengine ambao wana hela na wanafanya vizuri zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia na nje. Lakini tumeona hawafanyi kama anachofanya Harmonize. Sasa wengi wakajiuliza na wakasema, kwani wao mioyo yao ni ya chuma? Je, mioyo yao iko vipi? Na je, hawaoni kwamba kuna watu ambao wanateseka ambao wanahitaji, au iko vipi hii? Lakini kwa Harmonize imekuwa tofauti kidogo. Sasa baada ya Harmonize kuweza kupost hiyo video ambaye inaonyesha yuko mtaani na anawasaidia watu kwenye Instagram yake, aliweza kuandika kwenye Insta story yake kama unavyoona hapo kwamba ameandika, kuna haja ya kuanzisha mfumo rasmi wa kidogo nitakachopata kiwe kinawafikia huko majumbani kwetu bila kufunga safari kwa kuamini katika matarajio. Sawa, moyo wangu ni mwepesi, lakini akaweka hata ATM mashine kuna wakati zinaishiwa. Vipi kama ningekuwa na kidogo mfukoni ingekuwaje? Kingine hawafikii hata robo ya watu wenye uhitaji Dar es Salaam pekee. Vipi Mwanza, Mtwara, Arusha na mikoa mingine? Bila shaka somu yangu ya leo haijakubalika kwa sababu nimekirihika. Msiache kuniombea, nitawajuza mfumo rasmi nitakao uanzisha kwa ajili ya kutoa fungu langu la 10 au kwa jina lingine sadaka. Akaweka emoji ya kushukuru kama unavyoona hapo, alafu mwishoni akaandika Ramadhan Karim. Kwa kuwa unalichukuliaje swala kama hili la Harmonize kuweza kusema kwamba ataanzisha mfumo rasmi au ataanzisha mfumo ambao utawawezesha kuweza kuwafikia wale watu ambao wana mahitaji mbalimbali huko mtaani? Umeona bana. Sasa wengi sana wamemshukuru Harmonize kwa kuweza kuchukua hatua hii, lakini wengi wamekuwa pia na mawazo. Kama tunavyojua, kila wazo kuna watu ambao watachangia kwa positive, lakini kuna wengine watachangia kwa mfumo wa negative. Vipi kwa upande wako hii umelionaje hili swala la Harmonize kuamua kuanzisha msaada ambao utawasaidia na utawafikia watu ambao wana mahitaji mbalimbali mtaani kwao? Wote unalionaje hili swala liko vipi kwa upande wako? Unaona je, ni mfano kuigwa na wale wengine waweze kufanya hivyo na waweze kwenda kuwasaidia watu mbalimbali ambao wanaohitaji mtaani, au iko vipi? Unaweza ukaniambia hivyo kwenye comment hapo na mimi nitasoma ujumbe wako. Mimi naitwa BM Mbasha, unaweza ukanicheki hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha, lakini usiache kusubscribe channel yetu na kuendelea kutazama stories zetu mbali mbali.
Salama.
Salama hizi. Tumieni mmoja mmoja, inuka mmoja mmoja. Asante. Asante kaka. Asante kaka. Asante.
Ramadhani karimu eh?
Asante.